Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika kipindi hiki kinaitwa Youths Route. Na katika kipindi cha Youths Route tunaangazia ni vipi vijana wanajituma ama ni mienendo ipi ama ni njia zipi vijana wanatumia ili kupata riziki yao ya kila siku. Na hii leo niko katika kaunti ya Busia katika mji huu wa Nambale na niko katika duka ambalo lauza vifaa vya nyumba na lauza pia nguo na vitu vingi sana, ambapo mwenye duka yuko hapa ambaye ni kijana pia atatueleza mengi, na wewe kama kijana natumai utaweza kunufaika. Hujambo baba?
Jambo,
Labda mweleze tu mtazamaji jina lako unaitwa nani?
kwa majina ni Rogers Bashir.
Rogers Bashir.
Yeah.
Rogers Bashir, tueleze hili duka. Naona lina vitu vingi sana. Unaweza tueleza duka hili ulifungua mwaka upi?
Hili ni duka tulifungua mwaka 2016.
2016.
Ndio.
Labda ni nini kilichokusukumia kwamba ukafungua duka aina ya hili?
Kidogo pengine nitasema ni mwito, manake sikufurahi jinsi nilivyokuwa kitambo. Manake nilikuwa nimekaa tu sifanyi chochote, nikasema lazima nifanye kitu fulani kinaweza nisaidia mimi maishani mwangu.
Naam. Aha.
Ndio.
Na labda ulitoa wapi, inaitwa capital kwa kimombo, ulitoa wapi capital ya kufungua duka kama hili?
Nilikuwa na pesa kidogo tu,
Aha.
ile hustle hustle hapa mtaani, napata pesa kidogo, ndio nikaanzia hapo.
Naam. Na labda mueleze tu, kuna kijana ambaye sasa hivi anatazama video hii na anasema kwamba duka kama hili ndio lina changamoto. Labda tueleze tu changamoto ambazo wewe hupitia na jinsi ambavyo unahakikisha kwamba changamoto hizo hazikufanyi upate ku give up.
Kwa mimi changamoto nimeizoea sasa.
Aha. Naam.
Manake ukiwa wewe mfanyabiashara yafaa ukubali yote.
Aha.
Unaweza kubali kupata, unaweza kubali kudanganywa, haswa wateja sana wanaweza kudanganya.
Naam.
Mtu anakuuliza bei, anakudanganya narudi na harudi.
Aha.
Lakini sasa hivyo yafaa uvumilie yote.
Naam.
Ndio.
Na labda katika duka hili naona ni duka kubwa kidogo, labda unafanya peke yako ama una watu ambao wanakusaidia katika duka hili?
Ninao watu kadhaa ambao tunasaidia nao.
Aha. Naam.
Mmoja wao ni mama watoto.
Aha. Kwa hivyo ushauri tu wa mwisho kwa kijana ambaye sasa hivi anatazama video hii na kwa kweli ameona kwamba